AyoTV inakuletea ripoti kutoka kambi ya wakimbizi Nduta iliyopo wilayani Kibondo mkoani Kigoma, ambapo mabalozi watano kutoka nchi za Umoja wa Ulaya zinazofadhili misaada kwa wakimbizi nchini Tanzania pamoja na Japan wakifuatana na maafisa wawakilishi wa mashirika ya Umoja wa Mataifa, ambapo wapo mkoani Kigoma kwa ziara ya siku 3 kutembelea miradi ya maendeleo inayotekelezwa na Umoja wa Mataifa kwa hisani ya nchi hizo. Hapa na kusogezea video ya wakimbizi ambao wakicheza na kupiga ngoma ya asili kutoka Burundi itwayo Akaranga. Ngoma hiyo imewavutia mabalozi na wageni mbalimbali waliotembelea kambini hapo, huku AyoTV imefanya mahojiano na baadhi ya wapiga ngoma hao na kueleza maana nzima ya ngoma ya asili kutoka Burundi. Ali Dreams ametusogezea video zaidi juu ya ngoma ya asili kutoka Burundi. Mimi naitwa Mika Naba, tuungane kushuhudia ngoma hii.
Mimi kwa jina naitwa Ntilande Kulavadius, nakaa zone ya 7 village ya 12 namba 75. Ni Murundi kutoka Burundi, ni mkimbizi naishi hapa kambini Nduta. Kwa hiyo kama mnavyoniona ni mpiga ngoma ya asili ya Burundi, ila hii ni ngoma Klebe Akalanga ambayo ndo tunapiga kwenye utamaduni wetu wa Burundi. Yaani tunavyolenga tukiwa tunapiga hii ngoma ni kwamba tunakuwa tuna yani ni kama vile nchi yani ya Burundi pale, ni kwamba kuna utamaduni wa Burundi uliokuwepo, ni ngoma kwa mfano ni kama nani, ni kama nchi. Kwa hiyo kuna vitu tunakuwa tunaapa hivi, ni kwamba sitokuja kutupa ngoma kalanga au kuja kunani kutupa.
Labda utamaduni wenu huu wa kupiga ngoma asilia ya Burundi haujaharibika baada ya ninyi kuwa ukimbizini?
Hapana, hujaribika kwa sababu tunaendeleza kipaji cha mababu na mababu zetu waliotangulia. Sema tu ni kwamba at least uharibifu wake ni kwa kuwa tunapiga hii miti ambayo sio ya asili ya Burundi, kwa sababu kuna miti ya asili yenyewe ya ngoma. Hata kama tunapiga kama ni miti yenyewe inatoka Burundi, kuna mti tunatengenezea hizi ngoma hizi unaitwa mvuga ngoma. Kwa hiyo hii tunayoipiga ingawa zinalia, sio kama vile unakuwa umetengeneza kwenye hiyo miti yenyewe inakuwa imelengwa kutengenezwa ngoma.
Mnapopiga hizi ngoma haziwahamasishi kufikiria kurudi Burundi?
Yaani hizi ngoma tukiwa tunazipiga huwa wakati mwingine zinatusaidia kuvuta zile subira za vitu tulivyokutana navyo Burundi. Wakati mwingine zinatufariji kwa mfano. Watoto wadogo kama hawa kwa sababu bado na kichwa chepesi, havituchukui muda mrefu, wao huwa ni wepesi kukalili na kile wanachokiona ni wepesi kushika na kukinakili.